Ladies and gentlemen, Nairobi Governor Johnson Sakaja ameenda silent at the moment. And why do you think Johnson Sakaja ako very silent right now? According to me, Johnson Sakaja has now realized that is being used. Na zile vitu alikuwa anasema yote kuhusu Rigathi Gachagua zilikuwa propaganda. Nairobi governor alisimama wazi na akasema kwamba former deputy president Rigathi Gachagua is mocking him. I don't think if a deputy president has a boundary of speech. I don't think deputy president anafaa ama anastahili aongee kwa kaunti zote. So the former deputy president akiongea Nairobi aseme kwamba residents of Nairobi are feeling bad kwa sababu vitu zao zilikuwa zina destroyed na governor wa Nairobi. So governor alikuwa anaona kwamba the former deputy president ana mock him, lakini right now as I speak, he has now truly realized that he is being used by one William Ruto. Number two, Johnson Sakaja alikuwa anafikiria kwamba Nairobi ni ya Ruto na Raila, hao watu wawili, lakini ame realized as I speak right now kwamba Nairobi is now in the hands of hustlers. Nairobi iko na hustlers. For example, if I want to prove for you, umewahi ona William Ruto akienda kucampaign Karen? Never. Umewahi ona Raila Amolo Odinga ana campaign Karen? You will not see the two campaigning Karen, meaning those residents of Karen are not after politics. Wanaendanga slums, Kibra, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Kayaba, wanaendanga Mathare, Kawangware, hizo places, ghetto ghetto places, mahali hustlers wako, hapo ndio wanaenda. So Johnson Sakaja has now realized that ghetto Nairobi bado iko na slums mingi sana, na hizo slums wananyanyaswa. So Governor Sakaja amenyamaza saa hii ili aone mahali viatu inamfinya nayo. But according to me, the way I'm seeing it, Governor Sakaja is not going to be one president. Nairobi is not easy the way he thinks. Badala Johnson Sakaja asimame na watu wa Nairobi, yeye anaendelea kuwapiga. Watu waliuawa Nairobi wakati wa Gen Zs. Johnson Sakaja hakuongea. Watu walichomeka na gas Embakasi East constituency. Johnson Sakaja hakuongea and is claiming to be a superior governor. So my prediction tells me that Johnson Sakaja will be defeated and ODM will also be defeated if upon atakuwa na aspirant ya kugombea governor wa Nairobi, bado watagongwa. Being that Nairobi saa hii as I speak iko kwa mkono wa hustlers, the youths, it will be more difficult for Sakaja to enter into those youths and discuss some of the issues or agendas that disturb them. It is going to be more difficult for Johnson Sakaja. It is too late. Mahali angesimama na hawa watu ni wakati wa Gen Z, angewapea solution. Mmefanya hivi na hivi, let us do this and that. Badala afanye hivyo, alinyamaza. Lakini ni vizuri sana ameona kwamba being that anasifu Raila na Ruto will not give him guarantee to be re-elected in 2027. Finally, Johnson Sakaja is going to be the first governor And the first youngest governor to be chased away in the capital city. I remember very well last time akienda Kibra alishieldiwa kama watu wanampiga yeye mawe. What are those? If a governor can be chased in his own county like a thief, what does that one tell you? Ground is not good with him. Things are different in the ground. So with those few remarks, ladies and gentlemen, that is what I have for today. Thank you very much for watching my video. Subscribe and share.